Bwana, kutokea hapa katika tawi la Chamanzi Shule, mimi niko na madada wa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Sijajua wao wamefuata nini kwenye hizi hamasa za klabu ya soka ya Young Africans. Mambo mambo
Poa mzima.
Poa tu.
mzima, lakini afya poa kweli kweli, poa kweli kweli dadangu.
Hatujambo. Afya tele. Kabisa kabisa.
Kabisa kabisa kama unavyoniona.
Mimi nataka kujiuliza kitu kimoja. Mbona leo mmejongea hapa kwenye uzinduzi wa tawi kulikoni?
Unajua wanasema kutaka kujua utamu wa ngoma uingie ucheze. Nimekuja kuona ngoma yao wanajiandaje tarehe 16.
Umekuja kuwaona?
Jinsi watakavyojiandaa ngoma yao tarehe 16 watachezaje au wamekalia kula pilau tu hapa.
Kwani wanafungwa tarehe 16?
Na wao wategemee kichapo tu, washakalili hawa.
Eh?
Walishakalili, wanakalili maisha.
Wanakalili maisha. Dadangu ya kweli wanakalili maisha.
Hao wanakalili maisha. Kwa hiyo tusubiri siku hazigandi. Wasio nakwambia siku hazigandi, tutajua alisajili nani, aliokota nani.
Bwana, mimi nikilala nikiamka, nikilala tena nikiamka tarehe 16 sio mbali. Kweli?
Kabisa.
Tarehe 16 sio mbali.
Ni kabisa kabisa yani.
Hakuna ngapi mnafungwa?
Hatuwapigizi sana kwa sababu washachoka na kula pilau. Show yenyewe tu kwanza ya Simba Day imewafunika na wananchi yao. Kwa hiyo hatuhofii kuhusu mechi.
Eh?
Kama show ndogo imewashinda, hiyo mechi wataiwezea wapi?
Sio ndogo imewashinda.
Ndogo sana, ni kimoja tu chali.
Dada vya kimoja.
Kimoja tu. Oh, sijui nini nini, sijui nini, tutawapiga nyingi, tutawapiga nyingi, mwisho wa siku bidu kama sio chai. Sisi tunasubiri.
Kati ya goli mbili na goli moja lipi kali? Yaani ukiwa wewe mwenyewe unasema kweli hapa nimepigwa mbili, hapa nimepigwa moja.
Mbili.
Mbili eh?
Mara nyingi moja inakuwa la bahati mbaya.
Mbili.
Mbili ndo halali kabisa. Yaani umekosea kwanza, ya pili ukikosea hiyo imeingia hiyo, imo.
Ukikosea imo.
Ukikosea goli moja huwa linauma kwa sababu unatamani ulirudisha lakini unashindwa. Lakini kwa ondo basi ikawa tu papatu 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 papatu, mpira ukaisha kwa moja. Basi iko okay.
Ila chuma mbili
Hizo ndo hizo zenyewe kabisa. Utafungaje moja? Moja itoshi.
mwanaume moja aweke.
Hata siku moja, moja inatoshaje sasa kwa mfano?
Wewe mwanaume moja anaridhika.
Mwanaume mmoja kwa wanaume unakamilikaje kwa moja? Napiga mbili ukamilishe wanaume wako.
Mwanaume wa shoka ukimpa mbili anafurahi kweli kweli.
Tena ikiwezekana hata tatu unamwongezea nyingine na kwa tatu.
Eh?
Hata tatu tu.
Imradi jasho litoke vizuri.
Jasho limtoke, yaani ajione kama katembea na mguu kutoka Chamazi mpaka Kibaha. Yes.
Inawezekana.
Hainawezekana.
Bwana, unatoa salamu gani haswa kuelekea tarehe 16?
Nasema hivi, maisha hayana formula, mpira dakika 90 wasikalili. Kama wameweza kukalili wajiandae kudondoka safari hii.
Unatoa salamu gani tarehe 16?
Tarehe 16 kwa kweli tujiandae kisaikolojia, mioyo hii tuitulize, kama kuna presha ya kushuka ipandishe, kama kuna kupanda ishushe kabisa. Basi kitakachotokea ndio hivyo, ila sisi tumejiandaa.
Bwana, mimi nikilala nikiamka kesho tarehe 15, nikilala tena nikiamka tarehe 16 sio mbali. Nikiwatazama kilele kinapoelekea, Young Africans wanasema wamekuja na seli ya kugonga kwenye kichwa. Nyie mna kichwa kwani?
Wanakijua wao wanataka wagonge kichwa gani, ila angalau wasigongwe wao.
Kichwa mnacho lakini.
Sasa hapo kwenye kichwa watachagua wao. Sisi watachagua tu wagonge kichwa kipi au wao kichwa gani kiwagonge wao.
Eh? Kichwa mnacho dada?
Rudia huo.
Eh?
Msemo usije wakawarudia huo.
Wewe unarudi.
Huo unarudi kama mwangu kwenye chumba kilichotulia.
Bwana, tarehe 16 vipi wanagonga kichwani?
Yaani kuhusu kugonga kichwa mimi siongei sana kwa sababu semaji langu la kimataifa lile Ahmed Ally kamaliza kila kitu. So wanataka vichwa.
Nasemaje?
Watapewa vichwa.
Eh? Kwani vichwa gani waona?
Wao wanachokitaka chochote watapewa na Ahmed Ally.
Kichwa gani?
Ndio watachagua sasa tarehe 16 wanataka kichwa gani?
Kuna vichwa viwili kwa mujibu wa Alikamwe akasema nyuma, yani kuanzia huku kwenda nyuma huku kuna vichwa viwili.
Ndio
Wewe unajua kipi na kipi?
Mtangazaji usinitafute ndani. Wao wanajua wanachokitaka, watakipata tarehe 16.
Wewe unajua kichwa kipi na kipi?
mimi vyote ninavijua, lakini wao ndio wachague sasa. Wao watachagua wao, Ahmed Ally sikawaambie wachague.
Alafu anataka kile kichwa ambacho hakioti nywele.
Tena ndio kinawafaa. Yeye ndio kinawafaa, yani kile ndio special kwao, watakipata kwa Ahmed Ally.
Hapo ukinyoa nywele, ukinyoa upara.
Sasa mpaka unyoe, vingine vinyolewi.
Vingine vinyolewe.
Kuna vingine automatically havina nywele, ila vingine ukinyoa vinaota.
Eh?
Vingine havioti nywele kiuhalisia. Kwa hiyo wao si wanataka kichwa kisichokuwa na nywele, tutawapa kisichoota nywele, maana kinachoota nywele ukinyoa leo kesho nywele zimenyanyuka.
Bwana, ukikutana na mwanadada shabiki wa Young Africans, unamwambia kitu gani kuelekea kwenye dabi? Tambo zimekuwa nyingi kweli kweli.
Ndio kama tunavyosema usikalili. So kwa sababu walitubahatisha siku za nyuma, wakategemea na tena watatubahatisha. Kwa kweli sio kwetu, tumejiandaa.
Tunashukuru sasa hivi angalau tunaona kama ina uhai, yani ina uhai sasa hivi. Ehe, mwenyewe kama unavyoiona.
Bwana, wenyewe timu mnaiona mko nayo?
Timu tunayo. Ila wao wakati wao kampeni, acha waendelee na kampeni yao kuelekea Oktoba 29. Si timu tunayo, ila wao waendelee na kampeni zao. Maana hapa kama tuko kwenye kampeni tu. Hawana tofauti na msimu huu wa uchaguzi.
Bwana, neno moja kwa mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club na wanadada kwa ujumla. Mnawaambia kitu gani haswa?
Mashabiki wangu wa Simba Sports Club, mimi nawaambia ubaya ubwela, tushikamane, umoja ni nguvu, basi tutaweza.
Dadangu, tuma salamu kwenda kwa mashabiki wa Young Africans na wanaume wa Young Africans. Unawaambia nini kuelekea tarehe 16?
Nawaambia hivi, wao waandae bendera za uchaguzi, hawana timu wala hawana mpira tarehe 16 chali.
Waandae?
Waandae tu bendera za uchaguzi na kampeni, lakini hawana timu tarehe 16 chali.
Nipe chao kwa mashabiki wa Simba Sports Club.
Oya wanangu wa Simba nguvu moja.
Nipe chao kwa mashabiki wa Simba Sports Club.
Wana Simba, nguvu moja.
Shukrani sana jamani.